Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Nawakaribisha kwa ibada ya misa tunaposherehekea Jumapili ya 17 katika kipindi cha mwaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapaji mbalimbali ambayo anaendelea kutujalia na kumwomba pia azidi kutubariki katika shughuli zote za wiki ijayo. Katika ibada ya misa tunaitoa kwa ajili ya wale wote ambao wanahangaika katika nafasi ama shida mbalimbali hasa za kimapato. Mungu Mwenyezi awafungulie njia ili waendelee kuishi vizuri kulingana na amri zake. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Pasipo wewe hakuna lililo thabiti, hakuna lililo takatifu. Utuzidishie huruma yako, utusimamie, utuongoze. Na sasa tutumie vema mambo ya dunia, hali tumeambatana na ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Siku zile Bwana alimtokea Sulemani katika ndoto. Mungu akamwambia, omba kitu utakacho nikupe. Sulemani akajibu, E Bwana Mungu wangu, umenifanya mimi mtumishi wako kuwa mfalme mahali pa Daudi baba yangu. Ila mimi ni kijana tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Naye mtumishi wako yupo katikati ya taifa lako uliloliteua, taifa la watu wengi wasioweza kuhesabika, wala jumla yao kufahamiwa kwa sababu ni wengi mno. Basi mpe mtumishi wako moyo wa hekima, nipate kuwahukumu watu wako na kuwapanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kutawala hawa watu wako walio wengi hivi? Bwana akapendezwa na ombi hili la Sulemani. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba jambo hili, wala hukujitakia maisha marefu, wala hukujitakia utajiri, wala hukuomba roho za adui zako, bali umeomba hekima ya kujua hukumu. Basi tazama, nitatenda kama ulivyosema. Nitakupa moyo wa hekima na akili. Hata kabla yako hakutapatikana mtu kama wewe, wala baada yako haitainuka mtu kama wewe. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana! Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana! Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana! Jinsi gani naipenda sheria yako, e Bwana!
Mwanzo katika azimio lake. Maana wale waliowajua toka mwanzo aliwachagua toka mwanzo ili kuwalinganisha na sura ya mwana wake, aliye yeye awe mzaliwa wa mwanzo miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua toka mwanzo aliwaita, nao aliwaita aliwapa uadilifu, nao walioadilishwa aliwapa pia utukufu wa mbinguni. Neno la Bwana. Shangilio. Nashukuru Baba Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme wako. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya wa kila namna, hata lilipojaa walivuta pwani. Waketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakatupwa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atwaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Injili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristu. Katika majuma kadha ambayo yamepita, Yesu amekuwa akitufundisha kuhusu mambo ya ufalme wa mbinguni. Amekuwa akitoa mifano ambayo wafuasi wake pamoja na mitume inawaashiria jinsi kulivyo kwema na jinsi kila mmoja wetu anavyopasa kung'ang'ana kuweza kufikia kwa ufalme wa mbinguni. Mara nyingi amekuwa akimalizia akiongea kuhusu tuzo ya watu ambao ni wema ama wale ambao wamefanya yaliyo mazuri, wao wataingia katika ufalme wa mbinguni. Wale ambao wanafanya mambo ambayo si mazuri, ambao wanaita waovu, wiki zilizopita alikuwa anawaita magugu, ya kuwa wataweza kuingia katika moto wa milele ambao watakuwa wakiteseka. Na hivi leo tunakumbushwa kuhusu huo ufalme wa mbinguni kuwa dhamana ambayo ni kitu cha kuna dhamana ya kubwa sana, sababu Yesu anatumia mifano ya hazina na lulu, ya kuwa huyu mkulima yuko pale shambani, natumaini alikuwa amepewa.
Sababu ya ile thamana ama yale madini yaliyokuwa pale. Nilikuwa nafananisha na zile sehemu za kule Taita kule Mwatate Kutoka na wale watu wako na yale mashimo ya kuchimba madini. Wengi hung'ang'ana, ananunua shimo akachimba akachimba akachimba, akakata tamaa akaacha. Mwingine anakuja ananunua tu siku moja anachimba na anapata yale madini. Au ni furaha wanapopata yale madini kwa sababu yanatoa faida na faida. Naona yule ambao mwenye lile shamba ambayo yuko na haya mashimo, basi shamba ambalo liko na dhamana ya juu. Dhamana yetu ni nini? Mfalme Suleimani anaonyesha kitu chake ambacho ni muhimu zaidi. Anapoambiwa katika ndoto, ilikuwa ni desturi ya watu kwenda kanisani, kwenda sehemu za hija, vile huwa naenda sehemu mbalimbali na Subukia hapa mahali kwa ile hija, na mtu anapoenda pale huwa yuko na lengo fulani ama nia fulani ambayo anaomba. Suleimani ameenda pale hekaluni na amelala pale anaomba, sababu amepewa cheo kikubwa. Mungu anamtokea katika ndoto na kumwambia, omba chochote utakacho nami nitakupa. Suleimani aliomba apewe hekima. Najiuliza, hivi leo Mungu akikuuliza ama akikwambia omba chochote utakacho leo na mimi nitakupa, hivi tutaomba vitu tofauti tofauti, labda wengine ataomba ni pesa, labda ataomba ni kazi, labda ataomba afya njema sababu ni mgonjwa. Lakini kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatujalia ambavyo hata tuviombi na viko na dhamana ya hali ya juu ama dhamana kubwa. Siku mbili nilikuwa naangalia taarifa, kuna nchi fulani Afrika ambapo familia sasa kwa sababu ya coronavirus imebidi wajinunulie mitungi ya oxygen waweke nyumbani kwao. Labda wengi wenu mliona. Ili ukiwa na mgonjwa pale nyumbani unabeba ule mtungi wako wa oxygen ili mgonjwa wako asifike hospitali na kukosa. Wangapi wenu mko na mitungi ya oxygen nyumbani? Hakuna. Lakini tunapata oxygen, tunapata hewa safi ambayo Mungu ametujalia. Unajua pale unaambiwa utajua dhamana ya oxygen wakati utakuwa unahitaji ama umekosa ama uko na mgonjwa. Viungo vingi ambavyo tumejaliwa katika miili yetu, labda hata tushukuru. Wakati unapoenda labda wengine wetu wako hapa ambao ni wagonjwa ama nini, ukienda zile ofisi pale za dialysis kwa sababu ya kidneys, mtu anang'ana pale anatibiwa kwa sababu ya dialysis. Wewe labda Mungu amekujalia zako zote bado zinafanya kazi vizuri. Je, naziona kama ni vitu za dhamana ambazo Mungu amenijalia? Tunapewa pia ahadi nzuri sana. Dhamana ya juu ni kwenda mbinguni, kwa sababu sote tunataka kwenda mbinguni. Kifo sio mwisho wa maisha yetu kama Wakristo, bali tunajua kuna maisha baada ya kifo. Tunapokuja hapa kanisani, je, tunakuja tu bure? Nashukuru sana Yesu ametupatia matumaini ya kuwa yeyote ambaye anang'ang'ana kwa ajili ya kupata hiyo dhamana, hiyo lulu, hatapotea bure. Tunapokuja kanisani hatuji bure. Unaweza amua saa ukae nyumbani, unaweza amua ufanye shughuli zako za kawaida, hauji bure. Sisi tunapong'ang'ana hapa kuja kanisani kwa misa, mapadri wa seminari bado anaingia pale kuingia, ingekuwa ni kitu ambacho hakina faida, basi hata sisi hatungeenda. Kwa nini? Katika upadri. Ya kuwa sisi hatuangalii labda faida za kimali, lakini tunajua kuna faida ambayo Mungu ametuwekea, kuna faida ambayo Yesu ametuahidia hiko, na hilo ndilo jambo ambalo tunapaswa kulitafuta kila wakati. Muombe Mwenyezi Mungu katika ibada ya misa, tunapoendelea kujitolea, tunapoendelea katika mahitaji yetu mbalimbali, tuweze kuangalia vile vitu vya dhamana nyingi ambazo Mungu ametujalia. Labda wakati mwingine hatujui kuomba vizuri, lakini Kristo alituahidia kuwa nitawatumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia kwa ajili ya kuomba kwa mahitaji ambayo tunayahitaji sisi wenyewe. Hekima Sulemani aliomba, sisi wenyewe pia tumejaliwa, ni mmoja wa vipaji ya Roho Mtakatifu, hekima ambayo inatusaidia kutambua yaliyo mema na yaliyo mabaya, na tunapatiwa nguvu pia ya kuamua kutenda yaliyo mema kila wakati. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu watu.
Na mahitaji mbalimbali katika familia zetu, pia mahitaji ya kibinafsi. Mungu anapotuambia tuombe kile ambacho tunahitaji, basi ni wakati ambao tuweze kumwendea kwa kuweza kumpatia mahitaji yetu mbalimbali. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Tunaomba yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Tuombe. E Bwana, tunaomba upokee vitu hivi ulivyotukirimia ambavyo tunakutolea, nayo mafumbo haya matakatifu yatutakase hapa duniani kwa nguvu ya neema yako na kutufikisha kwenye furaha za milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ndiwe uliyeumba vitu vyote vya ulimwengu na kupanga majira mbalimbali. Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako, ukamkabidhi viumbe vyote vya ulimwengu apate kuvitawala badala yako, na kusifu daima kwa ajili ya maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukisema kwa furaha: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya watakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Ee Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tusaidie kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, tu imani ya kanisa lako. Ujalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, naishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani.
Mwana kondoo wa Mungu
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu yake takatifu. Ee Bwana,
Sistahili kuja kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Heri wenye rehema, maana hao watapata neema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea sakramenti takatifu, ndiyo ukumbusho wa siku zote wa mateso ya mwanao. Na kuomba sakramenti hii aliyotujalia mwanao kwa mapendo makuu ituletee wokovu, anayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Matangazo ya Jumapili ya 17 ya mwaka. Shukrani kwa jumuiya za watakatifu Marko, Bernadeta na Agnes kwa huduma juma lililopita. Juma lijalo ni jumuiya za watakatifu Josephine Bakhita, Veronica na Andrea Kagwa. Matangazo ya ndoa. Ndoa yatangazwa kwa mara ya pili ya Bwana Samuel Mdoe, mwana wa Alphonse Rua na Mary Rua. Anakusudia kufunga ndoa na Lilian Luvuno, binti ya Maneno Zuberi na Esther Kalama. Ndoa yatangazwa kwa mara ya kwanza ya Bwana Francis Mutura Njoroge, mwana wa Peter Ng'ang'a na Grace Muthoni. Anakusudia kufunga ndoa na Juliet Adhiambo Okaya, binti ya Paul Ochieng Okaya na Grace Gonga. Aliye na kizuizi amfahamishe padri. Asanteni.
Nakumbusha kuwa Jumapili ijayo itakuwa uzinduzi wetu, kwa hivyo tuweze kujitayarisha katika majumuiya zetu. Michango yote vile mnajua wakati huu itakuwa ikifanywa baada ya misa wakati wa kutoka. Hivyo basi kutakuwa na hivyo vikapu vya kila jumuiya ili tuweze kuweka michango yetu kwa ajili ya uzinduzi wa jumuiya zetu. Tangazo lingine ni kuwa jana ilikuwa ni sikukuu ya Mtakatifu Yakobo. Kwa kawaida tungekuwa na sherehe kubwa kila mwaka. Hivyo basi tuliweza kupata nafasi ya kubariki na kufungua sehemu zetu za kujisaidia ambazo ziko pale juu. Ziko super, unaweza beba hata sahani yako ya chakula ukaenda kula pale, ni mahali pasafi sana. So tulifungua rasmi, hivyo basi ziko ready for use. Kutoka hapa unaweza pitia hapo, kuna showers, unaweza oga pia kujisaidia katika hali yoyote ambayo utahitaji, ili huwa wa kwanza kuzifungua. Ili maybe kwa saa 12 hawakuweza kufika kwa sababu walikuwa wajui. So tunaweza pitia, ziko tayari kwa kutumia. Yote ni kwa ajili ya mchango ambao tumekuwa tukijitolea. Kwa hivyo tunazidi kuwashukuru Wakristo wote wa Mtopanga. Tusimame kwa maombi. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni.